Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mahakama Kuu Kanda ya Iringa chini ya Jaji Mfawidhi Ilvin Mgeta imemwachia huru mjane Maria Ngoda ambaye aliwahi hapo awali kuhukumiwa kifungo cha miaka 22 baada ya kukutwa na ndoo yenye vipande 12 vya nyama ya swala. Maria Ngoda alitiwa hatiani Novemba 3, utakumbuka, mwaka jana, na hii ni baada ya kukutwa na ndoo yenye vipande 12 vya nyama ya swala, na uamuzi wa kuachiwa huru umetolewa hii leo na Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Ilvin Mgeta ambaye amesema kutokana na hoja zilizowasilishwa kwa upande wa mrufani, Maria hana hatia na yupo huru. Jaji Mgeta amesema hoja hizo zilizowasilishwa kimsingi zilionyesha mashtaka yaliyofunguliwa dhidi ya mjane Maria Ngoda hayakuwa na mantiki na kushindwa kuthibitika mahakamani hapo. Kesi hiyo ya rufaa nambari 84101 ya mwaka 2023 ilisimamiwa na jopo la mawakili kutoka Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kanda ya Iringa kwa ushirikiano na mawakili wa upande wa Jumuiya ya Wanawake wa CCM Taifa UWT chini ya ushirikiano wa mawakili wa upande wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa CCM Taifa UWT.
Asanteni, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki.
Rudi nyuma taratibu.
Sina mimi, Mungu atawalipa jamani. Asanteni jamani, Mungu awabariki. Mimi mjane nisiyekuwa na ndugu, sina mimi na watoto wanne yatima na waliaga mwenyewe Mungu wangu. Asanteni ndugu zangu, asanteni wananchi, asanteni waandishi wa habari, wa vyombo vya habari, nashukuru. Haya,
Mungu amekusaidia.
asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana.
Jehova, nasema asante kwa watu waliokuwa walikuwa wanamuombea Maria. Nasema asante jamani, asante, ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu wa Israeli. Imetenda jamani, imetenda haki, imetenda haki. Asante Jehova, asante, ashukuriwe Mungu. Naitwa Elesia Chungu, asante Jehova.
Naitwa Wakili Leticia Petro, ni kiongozi wa kanda ya kati ya Chama cha Sheria cha Tanganyika, kwa maana ya kwamba mikoa mitano, kwa maana ya Iringa, Morogoro, Singida, Dodoma pamoja na Njombe. Lakini katika kesi hii ya Maria Ngoda tulikuwa mawakili sita kutoka kwenye chama chetu cha sheria cha Tanganyika kanda ya Iringa. Na niseme tu kwamba tunashukuru Mungu kwamba Maria Ngoda sasa ameachiwa rasmi baada ya rufaa yake kukubaliwa na mahakama. Kwa hiyo tunaweza tukasema haki imetendeka. Lakini kama chama cha sheria cha mawakili kanda ya Iringa, wito wetu mkubwa kwa wananchi wote wa Tanzania ni kuomba watumie ofisi zetu za mawakili ili ziweze kuwasaidia pale wanapopata matatizo ya kisheria, kwa sababu ukienda kwenye kifungu cha 9 cha sheria yetu ya chama cha mawakili inatupa wajibu sisi mawakili kuwasaidia wananchi wote masuala ya kisheria. Sasa swala hili la Maria Ngoda imekuwa ni changamoto mpaka kufungwa miaka 22, kwa sababu wakati akiwa kwenye mahakama ile ya wilaya hakuwa na mwakilishi yoyote, na sisi kama chama cha wanasheria hatukuwa na taarifa yoyote kama kulikuwa na kesi ya namna hiyo inaendelea. Lakini pengine angeleta taarifa mapema, kama hapa Iringa wakati wote toka siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa ofisi yetu iko wazi kukaribisha wananchi ili waweze kupata msaada wa kisheria bure. Sasa unaweza ukaangalia mfano tulikuwa tunaisimamia mawakili sita, ni bure kabisa, hamna chochote ambacho tumetoa au mtu ametoa ili kuweza kutulipa kuja kujitolea.
Kwa hiyo tulikuwa tumeguswa sana, na sio tu sisi, taifa zima liliguswa, kila mtu alikuwa na hisia tofauti, na viongozi wetu wa kitaifa, Mheshimiwa Mary Pius Chatanda, mwenyekiti wa UWT Taifa, lakini pia na makamu wake Zainab Shomari walikuwa wameguswa, wote walikuwa wanafuatilia kwa karibu kesi hii. Lakini sisi kama wanawake wa mkoa wa Iringa, tukiongozwa na mwenyekiti wetu hapa, mimi kama mjumbe wa baraza kuu, nitajitolea kutoa milioni 1 kwa ajili ya kama mtaji wa kuanzia maisha, kwa sababu hali aliyokuwa huku ndani ilikuwa ni ya kufungiwa. Kwa hiyo kama alikuwa na biashara wala chochote, ina maana kilikuwa kimesimama. Ana watoto tumewaona na ni wakubwa, kwa hiyo anahitaji tumuunge mkono. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya mkoa wa Iringa, tukiongozwa na mwenyekiti na katibu, tutachangia kiasi hicho.